Shalom mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni YALIYOJIRI ndani ya mwili wa Kristo kuanzia Jumapili ya tarehe 25 hadi Jumamosi ya tarehe 2, nikikusomea taarifa, shuhuda na masomo nukuu mbalimbali katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, Soteria Family na kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lakini pia bado tutakuwa na habari za michezo. Jina langu ni Mary Kokwe. Tunayo nukuu kutoka Pete ya Muhuri Mwanza, nayo inasema, mbaraka wa Baba juu yetu sisi wana ni utajiri wa Mungu kwetu, ni utukufu na hekima ya Mungu kwetu. Wafilipi 4 mstari wa 19 kwa tafsiri ya TKU. Lakini pia tunayo nukuu kutoka Pete ya Muhuri Arusha, nayo inasema, Roho wa neema, hekima na nguvu kutufunulia utajiri wa urithi tulionao na mema yote tuliyokirimiwa na Mungu Baba katika Kristo Yesu. Waefeso 1 mstari wa 18 pamoja na Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Lakini pia tunao shuhuda ambao shuhuda na shuhuda za Bwana ni urithi wetu na kwa vizazi vyetu. Zaburi ya 119 111. Nitakusomea nukuu kutoka katika huduma ya Phaneroo, nayo inasema, ni ajabu namna ambavyo upendo wa Mungu Baba ulivyo mkubwa na usioweza kuelezeka, wa Mungu kujishusha kwa upole mwingi hata kuhudumia wanadamu. Agano la Kale, Mungu alijishusha kwa picha ya mnyama kwa ajili ya ondoleo la dhambi, lakini pia alijishusha kama picha ya mti wa uzima. Kwake Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu alijishusha hata kuwa mwanadamu ili tu amkomboe mwanadamu. Na sasa maajabu ndani ya kitambaa cha rangi ya zambarau. Hivyo nitasoma ushuhuda kama ulivyoandikwa, nao unasema: Shalom wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Hakika ni shangwe kuu. Nami napenda kumshuhudia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kitambaa cha rangi ya zambarau alichotupatia sisi wana na taifa lake. Kichwa kilikuwa kinaniuma sana na kuwasha hadi nilifumua nywele. Ilifika wakati kikazidi na baadhi ya sehemu ya mwili zilikuwa zikiwasha. Sasa nipo najikuna, siwezi kulala. Roho Mtakatifu akanikumbusha kuhusu kitambaa. Nikaamka haraka sana, nikachukua mafuta ya maji, nikakaliza juu ya kitambaa. Nikatamka yale mafuta yawe anointing oil. Nilipomaliza nikajipaka kichwani na mwili, ikaacha kuuma na kuwasha. Nikalala raha mustarehe. Ninamtukuza sana Bwana kwa kutupatia hiki kitambaa, hakika kimekuwa ni shangwe kuu kwangu na kwa vizazi vyangu. Huyu ni mwana wa Mungu, Pete ya Muhuri International Ministries, Hagai 2:23, Dar es Salaam. Lakini pia tunayo nukuu kutoka kwa mchungaji mkazi wa Pete ya Muhuri International Ministries, Mchungaji Faraji Chembe, nayo inasema, hekima ni kujua majira na nyakati zilizopo mikononi mwa Bwana tulizofunuliwa na Roho Mtakatifu. Zaburi ya 90 mstari wa 12. Kutoka katika somo Maana Nayajua Mawazo Ninayowawazia la mtumishi wa Mungu, mtume wa Kristo Wilbert Maridadi, nukuu hii inasema, kutawala maana yake tunamwakilisha Elohim katika eneo lake kwa viumbe hai alivyoviumba ili vimjue na vimuone kupitia sisi wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Warumi 8 mstari wa 19. Lakini pia tunayo nukuu inayosema, je, wajua hatukupewa roho wa neema, vipawa, ugunduzi na uvumbuzi, matendo ya kinabii ili tumtukane Mungu au tuwe mbali na Mungu, bali viumbe hai vimtukuze Mungu Baba katika Kristo Yesu. Warumi 1 mstari wa 19 hadi 38. Huyu ni mtume wa Kristo Wilbert Maridadi. Tukiangalia kurasa mitandao ya kijamii kutoka katika mtandao wa Instagram, kurasa wa Roho wa Neema na Madhabahu, tunayo nukuu inayosema, katika Agano la Kale madhabahu ilikuwa ni eneo ambalo Mungu anakutana na wana na urithi wake, jambo ambalo katika Agano Jipya kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani, Roho Mtakatifu alikuwa akihubiri kwa habari ya eneo kuwa ni sisi wana na urithi wa Mungu hapa duniani. Hivyo ushirika wetu na Mungu haujazuiliwa kwa maeneo tunayoabudia, bali kila mahali ambapo tupo tuna ushirika na Mungu, tunazungumza na Mungu, tunamuona Mungu na tunaonana na Mungu Baba. Huyu ni Nabii Tumikieli Nassari. Lakini pia kutoka katika ukurasa wa mchungaji Rick Warren tunayo nukuu inayosema, katika kila maono ambayo Mungu Baba amewekeza ndani yetu, yeye mwenyewe huhudumia maono hayo. Hivyo tunahitaji imani ili kuweza kufanya yale ambayo Mungu Baba amekusudia tuyafanye. Yaani tunaweza tukasema kwamba in every God's vision there is a provision. Tunayo nukuu kutoka kwa mchungaji Stephanie E.K., naye ameelezea kuhusu maeneo 7 yenye ushawishi mkubwa. Mwaka 1975, Lorraine Cunningham pamoja na Bill Bright walipokea maono ya kiungu, Divine Insights, ikifunua maeneo 7 ya umuhimu na yenye ushawishi katika maisha yetu: dini, familia, serikali, elimu, vyombo vya habari, sanaa na biashara. Hayo yote ni maeneo ambayo wana na urithi wa Mungu, mwili wa Kristo, umeitwa kuongoza. Huduma sio kusimama madhabahuni tu. Ijulikane ya kwamba mwana wa Mungu yeyote yule ameitwa katika huduma mahali hapo ulipo. Lengo ni kumfunua Kristo Yesu hapo na kuudhihirisha ufalme wa Mungu Baba yako. Kama wewe ni daktari, ni mwalimu, ni mwanariadha, hakimu, mwanasheria, mtangazaji wa televisheni au redioni, maeneo yote hayo umepewa ili umfunue huyu Kristo, ili watu wapate kumjua na kumwamini, kisha kuzaliwa wana ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa maelezo zaidi soma kitabu cha Dreaming with God cha mtumishi wa Mungu Bill Johnson. Michezo. Michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League. Maajabu ya AFCON kuendelea katika michuano hiyo. Hii ni baada ya timu mbili tu za Waarabu kufuzu katika hatua ya robo fainali, tofauti na miaka mingine ya nyuma. Kwenye dimba la nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, furaha ya taradadi baada ya Simba Sports Club kufuzu hatua ya robo fainali baada ya kuwachapa mabao 6-0 Jwaneng Galaxy. Clatous Chota Chama akifanya maajabu zaidi kwa kutengeneza assist nyingi na goli moja. Lakini pia historia imeandikwa ndani ya taifa la Tanzania, kwani Giants hawa wawili kwenye mpira wa miguu, yaani Simba na Yanga, kuingia katika hatua ya robo fainali. Sasa nikusomee kibonzo, mpenzi mtazamaji. Kibonzo kinakwenda hivi: umebeba chakula chako, unakwenda kuketi kwenye meza ili upate kula. Kona ya mwisho kabisa ameketi mtume wa Mungu Paulo. Katikati ameketi Abraham. Mwanzo kabisa yupo mzee wa upendo Yohana, mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Kona ya kulia ameketi mwanamama Rahabu. Je, utaenda kuketi wapi kushiriki meza hiyo pamoja na magiants hawa wa Mungu? Ukimchagua Abraham utampata katika kitabu cha Mwanzo. Ukimchagua Rahabu utampata katika kitabu cha Yoshua sura ya 2. Ukimchagua Paulo utampata katika nyaraka zake nyingi alizotuandikia, Warumi, Wakorinto, Wagalatia, Waefeso. Zote hizo utakutana na mtume wa Mungu Paulo. Yohana naye utamkuta katika Injili ya Yohana, nyaraka zake tatu za Yohana pamoja na kitabu cha Ufunuo. Tuandikie utakaa kwa nani na kwa nini. Tutasoma comments zenu katika kipindi kijacho. Na huu ndio mwisho YALIYOJIRI ndani ya Sonship Spirit. Kupata nakala yako ya jarida hili, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter at Pete ya Muhuri International Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa namba za simu zilizoambatana na video hii ili uweze kupata nakala yako moja kwa moja. Lakini pia kwa maoni, ushauri na mirejesho, wasiliana nasi kupitia namba hizo hizo zilizoambatana na video hii.
Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu muda na wakati kama huu. Hivyo tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Jina langu ni Mary Kopwe. Kwa heri.